Naam, ghasia zilizuka katika wadi ya Mayoni eneo bunge la Matungu kaunti ya Kakamega baada ya wafuasi wa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na wale wa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na wale wa mbunge wa Matungu Peter Nabulindo kuzozana na kutatiza ibada ya mazishi ya aliyekuwa chifu wa lokesheni ya Chibanga.
Familia ya marehemu Gerald Odongo ililazimika kuhamisha mwili wake baada ya wafuasi hao kuanza kurushiana viti kufuatia kuwasili kwa gavana Barasa.
Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wafuasi waliokuwa wakizua ghasia.
Hakuna aliyejeruhiwa na hakuna aliyekamatwa wakati wa kisa hicho, kulingana na kaimu OCPD wa Matungu Jean Pascal.
Families mourn. So we don't expect someone to be mourning and then you bring trouble to add insult to injury.
Tuko na vijana ambao wamebaki hapa. They didn't even have an opportunity of mourning their father. Mama mjane did not even have an opportunity of mourning the husband kwa sababu ya fujo ambayo watu wameleta hapa.
We only had one officer who was injured by members of the public who threw a stone and it hit him on the head. He was rushed to the hospital.